Maambukizi na vifo vitokanavyo na ugonjwa wa Ebola vimeanza kuongezeka nchini Uganda, ambapo masaa 24 tangu kutangazwa kwa mlipuko wa ugonjwa huo imeripoti vifo viwili, licha ya watu sita ambao walifariki wakihisiwa kuugua ugonjwa huo. Mpaka sasa Uganda imetaja wagonjwa wapya 11 wa Ebola ambao wamegundulika saa 24 zilizopita, huku wengine 10 wakihisiwa, ambao sampuli zimepelekwa maabara. Ripoti iliyotolewa leo Alhamis Septemba 22, 2022 na Wizara ya Afya nchini ya Uganda imeonyesha mwenendo wa ugonjwa huo, ambapo hata hivyo mpaka mtu aanze kuonesha dalili kuchukua siku 21 tangu kupata maambukizi. Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mara ya mwisho ulitokea mashariki mwa Kongo, ambapo ulianza Mei 8, 2018 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 1800 na kuathiri watu 28,616 katika nchi ya Guinea, Liberia na Sierra Leone, ukiwa ni mlipuko wa 8 kutoka mlipuko wa kwanza wa mwaka 1976. Kumekuweko na milipuko minne nchini Uganda na mara ya mwisho iliripoti mlipuko mwaka 2021. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, unaweza ukawa hujui Ebola ni nini. Ebola ni ugonjwa hatari unaosababishwa na kirusi kiitwacho Ebola. Kirusi hicho ni moja kati ya familia ya virusi vitatu toka katika familia ya Filoviridae. Zipo aina tano za kirusi cha Ebola ambao nao ni Bundibugyo Ebola virus BDBV, Zaire Ebola virus EBOV, Reston Ebola virus RESTV na Sudan Ebola virus SUDV na Tai Forest Ebola virus TAFU. Aina hizi tatu za virusi, yani BDBV, EBOV na RESTV, ndiyo inayoongoza kusababisha mlipuko wa ugonjwa huo barani Afrika. Hatari ya mgonjwa kupoteza maisha ni asilimia 90.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.